Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Twegashanize Katonda mwili mansi n'omumo gw'enteeko. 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 Gw'enteeko, gw'enteeko.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20, nasoma kwa msaada wa Bwana. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwamba kwa mara nyingine tena umetuita tukutazame na kisha tukutii na kutembea nawe katika njia ya msalaba. Tujalie sisi tuliokusanyika leo kuitikia wito wa kuja kusemezana pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndugu zangu washarika wa Lukajange, tumekusanyika tena mwaka huu kuianza Kwaresma. Tutakuwa na Jumapili 6 za kutafakari, za kufunga, za kuomba, za kutubu, za kutoa sadaka kwa wahitaji na matendo yote ya huruma yanayoambatana na sadaka zetu. Kwaresma imegawanyika katika sehemu tatu muhimu sana, ni muhimu mkazizingatia. Majuma matatu ya kwanza kuanzia Jumapili hii inayokuja tarehe 9, majuma matatu, Jumapili tatu zitakazofuatana, hiyo ni sehemu ya kwanza ya Kwaresma. Tunaalikwa sote na msisitizo ni kutubu na kumrudia Mungu, kutubu na kuiamini Injili. Wokovu wetu tulionao hauji kwa jitihada za matendo yetu, bali kwa kazi na jitihada za Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anateswa, sisi tunapokea wokovu kwa njia ya toba na kuiamini kazi yake. Yaani Bwana Yesu nimfananishe na nini katika kazi hii? Pengine ni sawasawa na mshumaa ambao ukiuwasha kwa kuteketea kwake sisi tunapata mwanga. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake Bwana Yesu, kwa kuteswa kwake, kwa kufa kwake, matokeo yake ni wokovu wetu. Na waalikeni nyote tutubu na kupokea wokovu. Sehemu ya pili Ya kipindi cha Kwaresma ina juma moja tu, juma la nne ndani ya Kwaresma. Katika juma hili tunaalikwa wote kuwa na matumaini juu ya huruma ya Mungu, kwamba tumejitahidi tulivyoweza, tumemkimbia Bwana tulivyoweza, tumeasi tulivyoweza, tumetubu hata kwa unafiki tulivyoweza, lakini tunaona haijaisaidia. Basi tunaalikwa sote kwamba pamoja na yote hayo huruma ya Mungu ipo. Tutumaini katika huruma ya Mungu. Sehemu ya tatu ya kipindi cha Kwaresma ni majuma mawili ya mwisho katika Kwaresma, ambamo ndani yake limo Juma Takatifu. Ndipo tunapoitazama njia ya msalaba, tunayatafakari mateso ya Bwana Yesu kwa hakika kabisa, na hapo tunakutana uso kwa uso na kitu kigeni, yaani mkosaji anaachwa huru na mtu asiye na hatia anahadhibiwa. Kwa njia ya ibada hii na waalikeni nyote tuianze safari ya majuma sita ya Kwaresma. Tuianze safari ya majuma sita tukitegemea huruma ya Mungu, Mungu mwenye huruma aliyemtoa mwana wake kwa sababu ya huruma yake kwetu, anatualika tumwamini, tutubu na kumrudia yeye. Na sisi tunamwimbia tukisema, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta raha Bwana, kwa sababu iko kwako tu. Sasa katika Kwaresma tunazo taratibu mbalimbali za kufuatilia haya majuma sita. Ndani ya majuma sita kuna mambo muhimu sana tunahitaji kukumbushana. Wapo wanaofunga mchana kipindi chote, wanafunga mchana, na bahati nzuri mwaka huu mifungo yote imekutana. Sisi tunaanza Kwaresma, lakini wenzetu Waislamu karibu wanakaribia kukata wiki katika mfungo wao mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Sasa wapo wanaofunga, Wakristo wanaofunga mchana kwa kipindi chote cha Kwaresma. Ni ruksa, fungeni ili chakula kikose walaji, fungeni ili vitambi vyenu vipungue, fungeni ili nidhamu ya kuinidhamisha miili yenu iweze kuonekana, msitawaliwe na chakula, mkitawale chakula. Wapo wanaoacha na anasa fulani katika kipindi hiki cha Kwaresma, labda ni pombe, labda ni vinywaji fulani fulani hivi, labda ni vyakula fulani fulani, labda ni starehe na aina mbalimbali, wanaamua kuziacha. Japo kuna mmoja ameniambia kwamba kwenye mfungo na kwenye Kwaresma pombe zinapanda bei. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu wanaziuza wamejificha. Kwa hiyo kama wanauza kama wameficha, bei inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo wapo watakaoacha hayo, nao ni ruksa, ni ruksa, ni mapokeo mema kuacha mambo haya wakati wa Kwaresma, lakini usiaache kwa ajili ya kuutesa mwili wako wakati huna imani. Tunaalikwa tuamini na kutubu. Tunakesha Kwenye intaneti, unakesha kwenye social media. Kwa hiyo bajeti ya kifurushi kwako inazidi hata hela unayoweka kwenye sadaka yako ya kila Jumapili. Unaalikwa uzime simu angalau masaa 12 na hicho kifurushi umpelekee muhitaji. Tukiangalia bahasha yako tuseme hii ilikuwa ni Kwaresma. Tumeelewana eh? Tukiangalia bahasha yako tutambue hii ilikuwa ni nini? Ni Kwaresma, kwa sababu watu vifurushi vyao wamevigeuza sadaka ya kuwasaidia wahitaji. Wapo watakaobadili ratiba na nidhamu ya maisha yao kiroho kwa sababu ya Kwaresma. Wapo watakaobadili ratiba zao na nidhamu ya maisha yao kiroho. Tutawaona wakisali sana, tutawaona kanisani mara nyingi. Nikiliona ile Lukajange nitasema Kwaresma imenoga. Wapo takaona wanasoma neno kwa kudhamiria kwenda fellowship. Wapo watakaojiunga na kwaya ambao miaka yote wamegoma, anasema sasa na mimi nakwenda kufanya nini? Kujiunga na kwaya. Wapo watakaojitolea zaidi kanisani kuliko kuwaachia wazee wa zamu. Si ajabu baada ya Kwaresma tukakuta maua yetu yamemwagiliwa na yote yanapendeza hapa kanisa kuu. Tutajua hiyo ilikuwa ni nini? Ni Kwaresma. Lipo kundi la wanaoweka nadhiri wakati wa Kwaresma ya kuachana na tabia fulani au kuanzisha utaratibu fulani. Labda una kadhambi kako kipenzi umekashikilia miaka yote, unasema utake usitake, Kwaresma hii tunafanya nini? Tunaachana. Unaweka nadhiri ya kuachana nako, unaanzisha utaratibu mpya wa maisha. Tukikuona tunasema hii ni nini? Ni Kwaresma. Wapo watakaokata shauri kubadili mwelekeo wa maisha yao. Alikuwa anaelekea mashariki, kwa sababu ya Kwaresma anageuka anaelekea magharibi, palipo pema zaidi kuliko mashariki. Na ndani ya kanisa nako mambo yatabadilika tangu leo tunapomaliza ibada ya leo. Kuanzia leo kwa wiki 6 hatutaimba haleluya. Hata nyimbo zenye haleluya kwenye kwaya na vitabuni tutaziepa, tutazikwepa. Kwa hiyo haleluya kwa wiki 6 inakwenda likizo. Tutaondoa mapambo yote na kubakiza taji la miiba kwenye msalaba. Siku hizi kuna watu ni wakaidi kidogo kanisani wanaodai wanaweza kupamba kanisa kikwaresma. Kwa hiyo wanadai wanayo maua, wanayo mapambo ambayo ni kikwaresma. Hiyo sio sawa. Pambo la Kwaresma ni taji la nini? La miiba. Mapambo mengine yaende likizo. Katika kanisa tutakuwa na ibada nyingi zaidi, Jumapili, Jumatano na nyinginezo. Hatutakuwa na sherehe, hatutakuwa na ibada za ndoa. Kama ulichelewa, basi usubiri baada ya wiki 6. Akikuacha akuache, au mkitaka kwenda kufungia gizani nendeni mkafunge, lakini kanisani hatutaruhusu. Kutakuwa na mafundisho maalum kuhusu Kwaresma, mikutano, fellowship, Bible study, ili Kwaresma yetu iweze kutunufaisha kiroho. Kwa hiyo tunaianza Kwaresma yetu ya mwaka wa 2025 kwa mwaliko maalum ambao Nabii Isaya anatualika katika somo la leo. Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Ya nchi. Lakini mkikataa na kuasi, neno la Mungu linasema mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena mambo haya. Neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, ninawasihi tuheshimu mwaliko huu. Mwaliko anasema aya njoni, jamani njoni. Huyo ni Bwana anaita, aya njoni tusemezane. Na mimi nawaalika tuheshimu mwaliko huu wa Bwana. Njoni tusemezane. Bwana anapenda kusemezana nasi kuhusu mambo yetu, si mambo yake. Hilo mlizingatie. Kuna watu hapa wanakataa, wanakuwa wajeuri wa kubadilika, wakifikiri wakibadilika anayenufaika ni Mungu. Nataka niwaambie, ukibadilika mwenye kunufaika ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo Bwana anapokuita kwamba aya njoni tusemezane, ni kwa manufaa ya nani? Yako wewe, si kwa manufaa ya Bwana. Anasema dhambi zetu hata zingekuwa mbaya kiasi gani, Bwana anapenda kusemezana nasi kuhusu dhambi hizo. Anaahidi kuwa atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji au kama sufu. Mwaliko huu ukiusikia ni wa hiari. Haya njoni, kuna kahiari fulani. Lakini ukikataa kwenda, hiari haipo. Sikia anasema, lakini mkikataa mtaangamizwa. Kwa nini? Kwa upanga. Una hiari ya kwenda ukialikwa, lakini huna hiari ya kukataa kitakachotokana na wewe kukataa kufanya nini? Kwenda. Tunayo mengi ya kusemezana na Bwana kama mtu binafsi, wewe na mimi, kama kanisa la Mungu la ulimwenguni kote, kama taifa letu pendwa la Tanzania. Tunayo mengi ya kusemezana na Bwana, na Bwana ameyaona, anatualika, anasema haya njoni tusemezane. Kwaresma hii tunaalikwa twende kusemezana na Bwana kwa faida yetu wenyewe. Kama watu binafsi tunashuhudia kiwango cha juu katika jamii cha uasi wa kibinadamu, uasi na uhalifu wa kutisha unaofanywa na binadamu wenzetu. Mara usikie kubaka watoto wadogo, mara usikie watu kuuana, siku hizi kuna kujiua, mara ulevi wa kupindukia na uharibifu wa familia. Unaiona familia ilikuwa nzuri imesimama, ghafla unaona inatetereka, inatetereka, mwishowe inasambaratika. Wewe mtu binafsi, Bwana anakuita, njoni tusemezane, nisafishe hayo yanayokusambaratisha ili uweze kukaa sawa. Kama kanisa tunashuhudia kuporomoka kwa imani, tunashuhudia kuporomoka kwa imani, iwe kwetu hapa, iwe kule Ulaya na Marekani, tunaona kuporomoka kwa imani. Makanisa ya asili yamebaki matupu kule Ulaya na Marekani. Kuna imani nyingi za kisasa zimeibuka, zinatisha. Juzi niliwaeleza mtu mmoja ambaye ameamua kufunga ndoa na mbwa wake, akaenda kanisani na mbwa akamvalisha shera vizuri kabisa, akafunga ndoa naye, kwa sababu anasema nimekuwa naoa wanawake wanaondoka wanitii, huyu hawezi kuondoka, ataenda wapi? Atakaa nami. Mnasikia uhalifu, Upotoshaji. Leo kuna baadhi yenu nimewatumia, nimeona klipu moja ya mtu anajiita ni askofu, anatubisha mtu, lakini akimaliza kumtubisha wananyonyana ndimi, mwanamume kwa mwanamume, yaani kwamba sasa amekamilisha toba, wanapeana ndimi. Upotoshaji, uchafu ndani ya kanisa la Mungu. Hapa Afrika na hata hapa kwetu Tanzania, makanisa yetu yanajaa kama mlivyojaa leo, yanafurika. Jumapili maeneo mengine ukichelewa dakika 5 upati mahali pa kukaa. Mahali pengine kuna ibada mpaka 3 katika kanisa. Wachungaji wamechoka, wamekuwa kama roboti za kuendesha ibada. Anatoka ibada anaingia hii, anatoka, hata anachokihubiri hakiwezi kumsaidia kwa sababu ya wingi wa nini? Wa watu. Na sisi hapa tunahangaika kila siku kujenga makanisa mapya, tafuta mabati ya kwenda kuwezeka makanisa mapya, lakini kanisa na jamii hapa kwetu wote mnajua kanisa tajiri limekaa katikati ya ufukara wa watu, limekaa katikati ya ufisadi, limekaa katikati ya rushwa, ukatili, uzembe wa kupindukia, wizi wa mali za umma na sasa wizi wa kura. Yaani, hebu sijui kama mnanielewa. Ukiona watu walivyojaa makanisani, unaweza ukategemea kesho yake uende ofisini udaiwe rushwa na watu wale waliokuwa wamejaa nini? Sasa Ukristo wetu una faida gani ikiwa tunajaa mahekaluni, lakini mitaani ni dhambi kwa kwenda mbele, dhambi kwa kwenda mbele? Wanaofanya hayo yote ni hao hao Wakristo wanaofurika makanisani Jumapili, wanaoimba kwaya kwa sauti nzuri, ndio hao kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wanageuka kama simba porini, wanararua na kuraruana. Kanisa linaalikwa, Bwana analialika, ewe kanisa, njoni tusemezane. Kwa hiyo hata kanisa linaalikwa kutubu. Kama taifa tunashuhudia kiwango cha juu cha ubinafsi wa watawala wetu. Wanaishi kana kwamba hakuna kesho. Wanazipenda sana kura zetu, na huu ni mwaka wa uchaguzi, kuliko wanavyotupenda sisi. Wanaogopa kukosa madaraka kuliko kumkosea Mungu. Wanaapa wameshika misaafu na kuishi kwa uongo, kwa hila, kwa visasi na chuki zimewajaa. Ndugu zangu wapendwa, taifa pia linaalikwa. Bwana anasema, ewe taifa langu pendwa la Tanzania, njoni tusemezane. Mambo yako yaliyoharibika haribika hivi nitayanyosha yakae sawa. Kwa hiyo kama taifa tunaalikwa na Bwana twende kusemezana naye. Tunaalikwa twende kumwambia mambo yetu, hata kama anayajua tayari, ili yaweze kusafishwa. Hakuna linalomshinda Bwana. Njoni tusemezane naye. Tusipofanya hivyo kama taifa, hukumu inatamkwa katika somo hili. Taifa letu lisipofanya hayo, hukumu inatamkwa katika somo hili. Inasema, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa sababu maneno haya yametoka katika kinywa cha Bwana. Kwa neema yake, kwa neema yake Mungu, ninawasihi tusizifanye shingo zetu kuwa ngumu, twende tukasemezane na Bwana. Na hili ndilo neno la Mungu. Tushukuru Mungu, tunakushukuru kwa sababu umesema nasi katika neno lako. Endelea kusema nasi, teta nasi, endelea kutualika Ili hatimaye tuachane na ugumu wa shingo zetu, ugumu wa mioyo yetu, tuje tusemezane na wewe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Twaenda njia ya msalaba, yaenda kwetu juu. Mwovu hatutamuogopa, twalindwa na Baba. Nyumbani kwa Baba, twaenda nyumbani, twaenda nyumbani kwetu juu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.